Aisi, nakwambiaje? Hasha. Tena Mungu anakuona mwanamke wewe. Wewe umeniacha mimi. Umenikataa, umemchagua huyu. Asante sana. Asante sana. Baki na huyo kinyago wako.
Sio kinyago. Huyu ndo mai wangu mimi jamani, nampenda mimi.
We.
Sasa hizi jamani.
Aisi.
Salama.
Salama.
Vipi, mbona kama mnatabasamu wakati mlikuwa mnazozana, kulikoni?
Aku mi e.
Aisi. Samani, mficha malazi kifo mumbua mamangu.
Ndio.
Aisi, huyu mwanamke jina lake Asha. Asha alikuwa mtu wangu. Tumedumu naye. Aisi, nimemgharamia kwa kila jambo. Nilimnunulia hadi simu. Aisi, juzi nimempa ile akaniambia nadaiwa. Hizi imeenda kwa mwanaume mwingine. Alafu leo huyu wananitukana mimi. Wananiona boya. Na nilikuwa na malengo. Aisi. Usiniteke.
We, mdomo.
Sikia, sikia nikwambie.
Usione boya.
Sikilizeni kwanza niwaambie. Yasikieni nayaongea, wao usinishobokee. Nimewakuta tu kwenye stori zenu. Mnisikilize kwa umakini zaidi. Asha, ilikuwaje hawa watu mpaka leo hii kuja kugombana hapa na kugombania wewe?
Shoga yangu, yaliyonikuta ni makubwa. Unakiona hiki kibwana hiki kibibi bwana.
Usiniite kibwana.
Ndio tunamuelewesha.
Usiniite kibwana nakwambia.
Ah, niambie haraka haraka shoga yangu, na haraka zangu huko.
Ndio kwanza kibaili cha pesa kile. Ukipata msiba ndio kwanza.
We.
Hakina hata ripoti na yeye. Mambo ya harusi harusi ya mambo ya nini? Kanipa kifungu chake nikakitafuna.
Basi aishe shoga yangu, yaishe. Kwa hiyo inaonekanika kumbe hao wote wawili ulikuwa unatembea nao.
Haka.
Alikuwa anakula hela zangu.
Nini sasa?
Huyu nilimpata kwa ajili ya pesa.
We.
Ila huyu ndo alikuwa wa kutoa hela za shida zako kutumia uje kutumia na huyu.
Huyu ndo alikuwa yani
Kwa hiyo umeona wewe yenyewe ilikuwa sahihi.
We.
Lakini sawa shoga yangu, hujakosea, maana hapa mjini kila nyumba ina namba. Wewe baba, sikia nikwambie.
Nakutaka mimi na pesa.
Mimi sitaki pesa zako, sijui umenielewa. Sikia nikwambie.
Wewe tulia, si umemchagua huyu.
Sikia nikwambie. Wewe baba, tolowei mjini mbaya. Si umenielewa? Mtoto watu anahangaika kutafuta kutafutia wewe ule. Hivyo mwanamke, mbona unalolifanya lipo sahihi? Unaona unalolifanya lipo sahihi?
Mimi naona iko sawa tu.
Yaani ni bora ukachagua kuishi na mtu mmoja kuliko kuwapambanisha watu wawili, mwisho wa siku utakuta umeangukia pabaya shoga yangu. Wenzako tunalia, hatuna hata bahati ya kusema labda dada mambo, hatuna. Sasa wewe unavyosema sijui natafuta kwa huyu, namletea huyu, huyu sijui kaninyimela kijola. Mama umekosea mama. Baki njia kuu. Kama una mmoja baki na mmoja. Kama una wawili baki na wawili. Sasa unavyosema sijui nachukua kwa huyu narudi kwa huyu, hujui kwa marafiki shoga yangu.
We dada, ilikuwa miki kiukweli bibi simpendi huyu.
Unampenda nani?
We.
Yaani shetani alilipitia. Lakini Mungu naona kaniletea dodo.
Unasema nini wewe?
Nakupenda.
We tulia, we sikiza.
Unanipenda mimi?
Kweli.
Unanipenda mimi?
Live
Sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Ha.
Siku zote unaambiwaje?
We aku.
Malipo hapo hapo duniani. Kama ulikuwa unatumia hela za huyu kwa kujua huyu ndio atakayekutafutia wewe, utumie tu, kakae nyumbani utumie ili alipo. Ni bora nikabaki na huyu tukatafuta wote.
I see, mashallah.
Mwisho wa siku maisha
Hapo sawa.
We
yanaendelea.
Hapo sasa yangu.
tulia, we
Kwa elimu hatutaki
Mimi mwenyewe
tulia.
mazozo.
tunaondoka na wangu.
We
Twende
We
nenda
tukamalizane huko.
niachie bibi.
Twende huko.
pumbavu.
Pambana na hali yako wewe, tusijuane hapo mjini hapo.
Twende tukamalizane ndani huko.
Potelea pote.
We ana ukimwi.
Huko huko tena
Ah, tembea naye huyo huyo.
Wewe mwenyewe mwana mzima, akili yenyewe
We ameathirika.
kupika huko.
ishaluzi hapa. Nguo zenyewe unazovaa hata hazieleweki, muone.
Unaona chuma.
Atakuambukiza kifafa.
Kama wakifuata utajua wenyewe.